Ngoja nikwambie, shida au njaa ya muda mfupi isikufanye ukaharibu direction ya maisha yako kwa sababu ya kutaka kusolve tatizo kwa uharaka. Katika hali yako ya uhitaji wa jambo fulani, muombe Mungu pia akusaidia, akupe roho ya kuweza kupambanua. Majibu ninayoyapokea yanatokana na Mungu au adui, kwa sababu katika nyakati za shida adui pia anakuwa hayuko mbali. Biblia inasema hivi katika Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza, kisha Roho akamwongoza Yesu mpaka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga kwa muda wa siku 40, mwisho akaona njaa. And immediately baada ya Yesu kuona njaa, Biblia inasema hivi, adui akaja akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mikate. So katika uhitaji ambao uko nao, adui pia huwa ana present majibu yake. So ukikosa roho ya kupambanua kuweza kujua haya majibu ni ya Mungu au ni majibu ya adui, unaweza ukajikuta umeflow kwenye majibu ya adui. So anaweza akakupa mkate and then yeye akachukua kitu cha thamani ambacho kiko ndani ya roho yako. So pengine Yesu angepoteza thamani ya maombi aliyokuwa amefunga kwa muda wa siku 40 kwa mkate ambao ameletewa kwa siku moja. Katika kitabu cha Daniel 1 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, mfalme aliandaa chakula bora. Ukipata nafasi pitia hiyo story. Lakini Daniel 1 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Daniel akasema sitaki kujitia unajisi kwa chakula cha kifalme. Why? Kwa sababu Daniel haendekezi njaa, haoni tu chakula kizuri, ila anaona roho iliyoko nyuma ya kile chakula kizuri. Why? Mfalme Nebukadneza alikuwa akiabudu miungu ya Babeli and Daniel alikuwa akimwabudu Mungu wa Israeli. So ni vitu viwili tofauti, na Daniel anajua kabisa karamu hii haijaandaliwa kwa ukawaida, ila kuna roho nyuma ya hiki chakula. Unaweza ukawa unamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nipate kazi, na adui pia anakuona, alafu anakuletea kazi ambayo unaambiwa kwamba I say, sisi tunafanyaga kazi kila siku, hakuna muda wa ibada. Nao kwa sababu upo katika hali ya uhitaji, unaweza ukasema Mungu amesikia maombi yangu, kumbe adui anakupa kazi, anachukua mahusiano yako na Mungu. This is why unawakuta watu wengi wamejiingiza kwenye mikataba ambayo hawakuijua mwanzo. Why? Kwa sababu walikuwa wamechanganyikiwa na matatizo ambayo wako nayo, na katika hali ya kuchanganyikiwa adui akaleta ofa kwao, wakajikuta wameamua kuingia kwenye hizo ofa bila kujua, au sometimes kwa kujua, kwa sababu ya yale matatizo ambayo walikuwa nayo. It is my prayer Mungu akakupe roho ya kuweza kupambanua kwamba haya majibu si majibu salama na haya majibu ni majibu salama. Sometimes yanaweza akawa ni majibu yanayoonekana kuwa ni mazuri kwa macho, lakini ndani yake yakawa ni majibu mabaya. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni njia sahihi machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ielekeayo upotevuni. I pray akuepushe kwenye hilo fumbo, akupe roho ya kuweza kupambanua majibu yake na majibu ya adui. Shalom.